Mtazamaji, unapafahamu katika kituo cha hija Sukamahela? Hiki ni kituo kikubwa kilichoko hapa katika mkoa wa Singida, takribani saa 2 hivi kutoka katikati ya jiji la Dodoma hadi kukifikia kituo hiki kilipo. Hapa utakutana na mahujaji kadhaa wanaofika hapa kwa ajili ya kumwomba Mungu. Ipo sanamu ya Mama Bikira Maria iliyopo katika kituo hiki cha hija, lakini upo msalaba mkubwa kabisa ambao umesimikwa hapa na vituo kadhaa kwa ajili ya parokia hii ya Sukamahela. Na hapa mwenyekiti wa halmashauri ya walei katika parokia hii akawa na haya ya kuzungumza.
Basi wageni wetu karibuni sana katika parokia yetu ya Sukamahela. Ninayeongea hapa ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Bikira Maria Malkia wa Amani Sukamahela. Jina langu naitwa Rafaeli Agustino Chisusi. Niwakaribishe sana katika parokia hii, lakini pia katika kituo cha hija.
Nadhani historia ameshaeleza katekista wetu hapa, sina shaka mmeielewa. Labda kwa kujazia, pengine sikusikia mwanzo wakati nipo. Hija ya mara ya kwanza ilifanyika mwaka 2019, ndio hija ya mara ya kwanza. Kama alivyosema waanzilishi wa kituo hiki au walioanza na wazo hilo kwamba hapa pawe na kituo walikuwa ni mapadre wa shirika la Damu Azizi ya Yesu, ambapo wakati huo mkuu wa shirika alikuwa Father Chesco Msaga. Lakini pia na wakati huo mkuu wetu wa mkoa Mama Dr. Rehema Nchimbi ndio walileta hili wazo na kwamba hapa pawe na kituo cha hija, kwa sababu inasemekana hapa Sukamahela ndio katikati ya nchi yetu ya Tanzania. Ndio msingi mkubwa wa kuanzisha kituo hiki. Na kituo hiki lengo lake kiwe kituo cha kimataifa. Na kwa nini kimekuwa msimamizi ni Mama Bikira Maria? Wakati wa ziara ya Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alipofanya ziara ya kichungaji nchini mwetu, ilikuwa mwaka 1990, Ndiyo. Alipofika kwenye nchi yetu, aliiweka nchi ya Tanzania chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria. Kwa maana hiyo, nchi ya Tanzania kimsingi ipo chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria. Na kituo hiki chenyewe kinaitwa Kituo cha Hija cha Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, lakini parokia inaitwa Parokia ya Bikira 9 kuanza, tukaja mwaka 2020. Baadaye ndio jimbo wakaona wabadilishe hizo tarehe kwamba sasa ibada ya hija kwa jimbo zima itafanyika tarehe 9 mwezi Disemba kila mwaka, kwa sababu ndiyo siku ya kupata uhuru wa nchi yetu.
Mara baada ya kupewa neno la kukaribishwa na mwenyeji wetu kutoka katika parokia hii ya Sukamahela, safari ya kuanza kutembelea katika vituo mbalimbali vya njia msalaba inaanza. Vijana hawa wakianza katika vituo kadhaa. Hili ni lango la kuingilia katika kituo cha kwanza cha njia msalaba.
Tuifuate mpaka Kalvario, tusimame bila haya, msalaba, msalaba uponya roho.
Hiki ni kituo cha kwanza cha njia msalaba.
Yesu anahukumiwa afe.
Nikatazamia nisikitikia, nisimwone na wa kunituliza sipatikane.
Na sasa mara baada kituo cha tatu, kituo cha nne na kuendelea. Vijana hawa wakati wakipita katika vituo hivi vya sala walikuwa wakisali sala ya njia ya msalaba, ambapo lengo la vituo hivi ni kukumbusha mateso aliyoyapitia Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kusulubiwa msalabani. Mara baada ya kupita katika vituo kadhaa vya njia ya msalaba, kwani si vituo vyote vimejengwa hapa katika kituo hiki cha Hija Sukamahela. Kwa mujibu wa viongozi wa parokia hii ya Sukamahela, wanasema wanaendelea kujenga vituo vingine kutokana na kituo hiki bado kuwa kichanga. Hapa safari ya kuanza kupanda mlimani inaanza. Vijana hawa wakipanda mlimani ulipo msalaba mkubwa. Msalaba huu upo katikati ya nchi ya Tanzania, yani hapa Sukamahela ndio katikati ya nchi ya Tanzania. Uliko msalaba mkubwa kabisa. Msalaba huu ukiwa na maanisha kwamba hapa ni Kalivari ama Golgota, kwa maana kwamba Yesu alisulubiwa katika eneo la mlima. Baada ya misukosuko ya hapa na pale, vijana wanafika katika msalaba, msalaba mkubwa ambao uko hapa katikati ya nchi ya Tanzania. Hiki ni kitovu cha Tanzania. Mara baada ya kufika hapa, vijana wanafurahi wakimshukuru Mungu kwa sababu haikuwa kazi rahisi kutoka chini kupanda hapa. Baada ya kufika hapa, sala mbalimbali zikasaliwa. Kisha majira ya saa 1 kasoro, ibada ya misa takatifu ikiongozwa na paroko wa parokia hii ikaadhimishwa katika parokia ya Sukamahela. Katika mahubiri yake, paroko wa parokia hii akawa na haya ya kuzungumza.
Ndiyo ndugu zangu, karibu katikati ya geographic ya Tanzania. Ndio ni pale ni jiwe, unajua kwamba ni jiwe juu, ni pointi anasema kwamba hapa ni geography kati ya Tanzania. Tunapenda kama itakuwa Centrum sio ya geographic tu, lakini centrum ya maisha ya roho. Tunayo plans nyingi nyingi sana. Tunapenda kama watu wanakuja wanasali, tunapenda jenga hosteli, nyumba exercise na kadhalika na kadhalika. Samahani kwa mvua onyesha, kwa sababu inapendeza sana, lakini lazima kuja tena kama itakuwa mvua. Sawa. Lakini sijui ulikuwa wote kwa msalaba juu sana, ni jiwe juu? Oh, hongera sana. Ay. Ndio. Hata mvua lakini inapendeza njia msalaba. Lazima maliza, lakini ndio. Sasa hivi majani mrefu mengi, kazi nyingi ukweli, lakini taratibu taratibu, hatua kwa hatua. Ndio ni sanamu ya Bikira Maria, ni sanamu ya Bikira Maria kingiwa bila zambi ya asili, kwa sababu Bikira Maria mkingiwa bila zambi ya asili ni mlinzi ya nchi gani? Nchi gani? Ya, ha? Tanzania, ya. Tanzania, ndio.
Mtazamaji, hiki ni kituo cha Hija Sukamahela kilichoko hapa katika mkoa wa Singida. Kila tarehe 9 Disemba, mahujaji kutoka maeneo mbalimbali hukusanyika hapa kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kuhiji, kusali, kwa maana ya hija kwa ujumla. Bila shaka umeweza kujionea baadhi ya maeneo tofauti tofauti yaliyoko hapa katika kituo cha Hija Sukamahela. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Tadei Tesha, hadi wakati mwingine.